Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Anayoingiaga Diamond Platnumz. Kwa sababu sharti la kumpangia mtu nyumba eti baba,
We,
Aha.
lazima wewe uliyempangia mtu nyumba, si lazima na wewe uingie kwenye hiyo nyumba.
Ah, of course, yeah.
Sasa jambo limekwisha hilo.
Yeah. Mm.
Jambo limekwisha.
Kwa kuna mtu amempangia mtu nyumba. Ha?
Ndio.
Ah,
kwani kuna ubaya?
Yaani mnashuti hapa.
Kwani kuna ubaya?
Mimi
Kwani kuna ubaya bali?
Nani kampangia mtu nyumba?
hamna ubaya. Diamond kampangia girlfriend wa Kiredio.
Hawezi kusahau.
Ah,
Diamond kampangia girlfriend wa kiredio.
Lakini wakati ule wakati wameachana.
Binti yangu umbea huo. Binti yangu umbea huo.
Toeni baba, kazi itanishinda.
Ha?
Ananikanya.
Ehe, tuendelee, tuendelee.
Ndio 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 hivyo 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 ndio.
Ah, ndio stories zinanoga. Yeah, ndio stories zinanoga. Yes. Kwa Diamond huyu huyu.
Ndio jamani.
Kwa hiyo Zuchu
Ndio huyu. Zuchu yupo.
naye.
Zuchu si mjamzito anatarajia.
Ah. No, usiniambie.
Anatarajia, lakini hapa tunamuongelea V, girlfriend wa Kiredio ambaye amepangiwa nyumba na Diamond Platnumz.
Kweli? Eh. Ah. Aha.
Jambo liko hivi baba, mwanaume akimpangia mwanamke nyumba si lazima atakuwa anaenda anaingia kwenye nyumba.
Ah, no, ni lazima aingie pale ndani. Yes, lazima aingie.
Asante.
Yeah. Siwezi mimi nikakupangia wewe nyumba alafu mimi niishie mlangoni. Lazima niingie.
Kwa hiyo ina maana Diamond jamani anaingiaga nyumbani kwa V.
Kwa V wa Kiredio.
Mtume.
Naingia nyumbani kwake, naingia na kwake na kwake.
Jamani kumekucha.
Mtihani.
Ha?
Baba kasema.
Madamu wanakuchosha watoto wako.
Ah, yani wananichosha. Sasa ndio nasema hey.
Usichoke baba.
Ha?
Kwani Diamond hujamzoea?
Ah, Diamond nimemzoea. Sasa mimi huwa nashangaa kwamba Diamond anapomlani baba yake alafu yeye anafanya vitendo vya baba yake.
Hapo ndo unachoka.
Na yeye anapochoka ni hapo. Analani kwa baba yake alimnani mama yake alafu akazaliwa yeye, na huku yeye ananani watoto za watu kama vile walizaliwa kwa ajili yake.
Baba muache mambo ya baba yake, muache.
Ah, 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 ah.
Si tuzungumzie tu wakati V.
Ni hivi sisi, ngoja nikwambie.
Nakuelewa.
Ngoja nikwambie, sisi wanaume, unasikia bwana?
Nakuelewa.
Sisi wanaume unatakiwa ujue wanaume wako, alafu umthamini mwanaume mwenzako ambaye ni babako.
Ndio, ndio. Nakuelewa baba. Ndio.
Yaani ukishaona udhaifu wako, ujue kwamba udhaifu wangu ndio baba yangu. Kumbe baba anatakiwa nimthamini.
Lakini sasa hivi Diamond anamhudumia baba yake.
Kweli.
Wameshamaliza tofauti zao.
Sio ile mamake anasema babako huyu, babako ndio yule, babako sio yule.
Anamhudumia. Anamhudumia sasa hivi.
Kweli
Lakini bado tunabaki kwamba ni baba yake mlezi, sio baba yake.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
eh?
Ndio.
Anamhudumia babake mlezi.
Mlezi.
Yule jamaa yule wa mwanzo amemtelekeza.
Yule sasa ndio alisaidia tu familia.
Ha?
Anaimbia watu wakati huo.
Jamani, unajua akina mama hawa nyinyi akina mama, hii tabia kumwambia mtoto babako sio huyu ni yule.
Sio wote.
Babako sio huyu ni yule. Sasa Diamond ajifunze, yani ajifunze. Kwa sababu hata watoto hao wanaozaa hawa, nao kuna siku wataambia baba yao sio Diamond.
Mimi nadhani jambo la kawaida kabisa la kueleweka ni kwamba kulikuwa kuna baba yao mzazi na inasemekana mzee Abdul ni baba yao mlezi.
Okay.
Diamond ana ndugu zake ambao ni kina Ricardo na Tosi.
Hayo maneno ya mwanamke.
Ukiwaona, samahani, ukiwaona kuanzia kuongea vigugumizi vyao. Kuna siku alikuja Ricardo ofisini kwangu, kulikuwa kuna masuala yetu ya familia. Jinsi alivyokuwa anaongea nikamwambia mbona unaongea kama Nasibu? Na kipindi hiko bado alikuwa hata hajatambulishwa kwamba yule mzee Abdul sio baba yao. Kwa hiyo wale watatu ni ndugu, baba yao mmoja, lakini mzee Abdul ni baba mlezi na baba mlezi naye ni baba. Kwa hiyo mimi naona tusiwalaumu wazazi, tuangalie tu imekuwaje. Though inafahamika kwamba alimpangia V wakati V amegombana na Kiredio na sasa V amerudi kwa Kiredio na Nasibu naye pia yuko na Zuchu. So let's make this clear. Hivyo.
Tuweke hivyo, si ndio?
Okay, issue ni kwamba ukimpangia mtu lazima uingie. Ndio kama.
Hivyo sawa.
Yeah.
Sawa.
Kwa maana hapo wewe umesema kuwa Diamond alimpangia V kipindi ambacho V na Kiredio wana ugomvi. Kwa sasa hivi mahusiano ya Diamond na V yamekaaje?
Baada ya V kurudi sasa kwa Kiredio.
Mimi nadhani mahusiano ya Diamond na V kwa sasa, mkiniuliza amekaaje, mimi nitawaambia ngoja tusubiri arudi kutoka Dubai.
Wewe kesha pangiwa nyumba, unauliza swali gani?
Si ndio anasema amesharudi kwa Kiredio, kwa maana
Anarudije kesha pangiwa nyumba na bosi na tajiri?
amerudi kwa mwanaume wake kwa
Mwenzangu
Eh?
mujibu wa watu sasa.
amerudi ndio kwa Kiredio, lakini issue ni kwamba amepangiwa. Sasa ndio maana nasema wacha tuone V akirudi kutoka Dubai nini kitatokea.
Atarudia wapi? Atarudia kwake alikopangiwa ama
Ya
Pesa, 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 pesa.
atarudia kwa Kiredio?
Kiredio na Diamond vipi? Mshiko.
kwenye mshiko wote wana hela, na tena Kiredio mwenyewe anampendaga kweli Diamond.
Mshiko. Ah.
Lakini mbingu na ardhi.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiona ni baada ya ile post Kiredio alicomment pale. Alikuwa anacheka sana. Nikakuona umemjibu. Unahisi ile cheka yake ni kwa ajili ya nini?
Unajua Kiredio ni such a smart person. Kiredio ni mtu safi sana. Ukute anaelewa. Baba unaniacha?
Na
Anaelewa nini labda kilichotokea, anafahamu nini kitakachoendelea, yuko na V, anasikiliza na kuzishuhudia ahadi anazotoa V. Kwa hiyo tuwape nafasi. Mimi naamini hakuna ambaye amekamilika, tuwape nafasi. Hata V naye tumpe nafasi, kwa sababu ilifika mahali wakawa hawana uhusiano kabisa na Kiredio. Sasa angefanyaje?
Na hana pa kwenda.
Na hana pa kwenda na hana mtu. Sasa kwani ni vibaya jamani kumkubalia Diamond Platnumz?
Sio vibaya. Alafu kutazama mpunga upo.
Sio vibaya, sema tu ikabaki mtiti.
na ndicho hasa huo mpunga huo ndio unaovuta kina mama. Ah.
Baba sio wote.
Eh?
Sio wote.
Sio wote.
Asilimia kubwa.
Okay, sawa sawa.
Okay. Na hapo hapo inasemekana kwamba urafiki wa Asma na V pamoja na kina Mama Chanja umevunjika.
Ngoja nataka nikuulize hilo pia. Mimi nakumbuka niliwahi kufanya interview na Asma.
Umevunjika.
Japokuwa alinigomea sana, akaniambia we mbea sijui nini, nikamwambia hamna, mimi mwema tu. Ila nafikishaga ujumbe ambao sikupaswa kuufikisha. Tuzungumzie hili. Nilimuuliza kuhusiana na ujumbe ambao aliuandika kwenye group.
Ndio.
Akasema utajuaje, pengine ni kiki tunaitengeneza. Ila baadaye mambo yakawa mengi, ukaja ukaangusha sasa ule waraka mwingine na kusema kuwa hawana mazoea. Asma hazungumzi kabisa na Kiredio wala V. Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba Mama Chanja anazungumza na Kiredio pale ambapo Asma anakuwa hayupo ama V anakuwa hayupo, lakini akiwepo urafiki unaisha. Hii imekaaje hii? Mbona kama kuna kaunafiki ndani yake?
Mimi ni mtu ambaye napenda kuwatakia kila la heri vijana hawa wadogo zangu. Mimi naomba tuwaombee, tuwatakie kila la heri. Figisu figisu za hapa na pale hazikosekani. Kikubwa wanatakiwa wasameheane, kwa sababu Watanzania tumewapokea, tunapenda vipaji vyao, tunawasapoti, na kwa namna hiyo basi wasituvunje moyo, wasituvunje moyo. Hatutaki kuona wakiwa wanagombana, wanabishana, wanavutana, hawasalimiani. Kiukweli hiyo sisi haitupendezi, being honest. Lakini mwisho wa siku hayo mambo kweli yapo, yanatokea na ndio hali halisi. Japo Avi bwana yeye anamkataza kabisa Kiredio kuzungumza na kina Mama Chanja na kina Asma hivyo, japo hapo hapo Zuchu naye hataki kabisa kusikia habari za V Dollar. Kwa hiyo
Kwa ushoga umeisha.
kwisha habari yao, tuwaombee Mwenyezi Mungu afanyie wepesi.
Amina.
Maneno ya hekima sana ya?
Lakini inakuwaje hii kwa watoto wa kike wa sasa hivi?
Ya?
Mimi niwafundishe jambo moja tu jamani, macho ya wanaume hayana pazia. Mzee Mwandambo, macho ya wanaume hayana pazia.
Macho ya wanaume hana pazia, lakini pia inaonekana mabinti wanatafuta fursa.
Kwa sababu ukimwangalia V hata wakati kwenye ile birthday ya Zuchu wanacheza kule kwenye yachi, kuna saa ukiangalia ile video unaona kabisa wanapigana jicho na Diamond. Jamani, la juu juu lile, jamani, wawekeni mbali maboyfriend zenu na mashoga zenu.
Lile la juu juu lile.
Shoga awe shoga, boyfriend wako awe boyfriend wako.
Hivyo nafikiri ile nafasi ya Zuchu wanaipenda.
Jitahidi. Eti na wao labda sio wote, labda kuna mmoja wao alikuwa anaitaka na tumemuona na tayari kapangiwa, and we never know. Maanake nasikia nampenda V, sina neno naye, japo nasikia ni Kigeugeu
Ila binti yangu Zuchu ana kipaji sana, sidhani kama kuna mtu akuingia katika nafasi yake.
mno.
Yeah.
Umeongea point. Umeongea point kwa sababu ukimtoa Zuchu unamtoa msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya WCB.
Sawa sawa. Mimi nataka tulize hapo hapo kwa Zuchu. Kubwa kuliko tumempa pongezi ya ujauzito wake, lakini pia kwa nini marafiki wengi wa kike ambao wanakuwa wako karibu na Zuchu wanaishia kutembea na Diamond?
Mwanaume mwenyewe na wanawake wenyewe.
Yaani kwambie siri moja, yani usiruhusu kuwa mashoga zako kuwa karibu na mume wako.
Naona mambo hayo.
Yeah. Sisi wanaume huwa ni wadhaifu fulani. Usiruhusu mashoga zako kuwa karibu na mume wako, wasimzoee. Wakimzoea tu basi.
Wakimzoea?
Jamani, mmesikia?
Yeah. Sisi wanaume ni wadhaifu.
Mmesikia?
Okay.
Sawa, wiki hii kulikuwa na sekeseke kuhusiana na msanii wa Rayvanny Mac Voice kulalamika kwamba alikuwa analala nje ya studio.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa sababu wanaona kama amewalea wasanii wakubwa kama kina Rayvanny, kina Harmonize, tofauti na hawa wasanii wengine ambao wamefeli na kushindwa kuwasimamia wasanii ambao.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.